Hivi ulisema unaitwa nani?
Naitwa Kajala.
Wow. Natumaini nitakuona tena. Uwe na wakati mwema.
Kajala, shemeji yako amepita hapa? Ndiyo, amepita, ametoka.
Yeah. Any, yeah. Oh. Mungu nilinde, barabara haina macho, natafuta mkate ila nakutana na machozi.
Nadhani muda niliowapatia mshajua kwamba yule jamaa anaishi wapi. Sawa sawa.
Ndio.
Anataka nini? Sawa sawa. Sasa. Kwa hiyo vipi sasa tunaweza tukampateje?
Unajua nini? Yaani mara kwanza unatupa ile kazi, tulijua tumepata kazi kubwa yenye mshahara mdogo. Ila nilivyokuja kumfuatilia yule mtu nikagundua kuwa tumepata kazi ndogo sana alafu yenye malipo makubwa. Kwa hiyo tukutoe wasiwasi, hiyo kazi imeisha.
Kwa hiyo imeisha.
Imeisha hiyo.
Nahitaji vijana kama nyewe wenye nguvu.
Nitafanya nini? Kila kona ni mtego, hatuna mani mtani. Boda boda ndo kazi ya kunifikisha Kanani. Bosi anataka chake na mimi nataka kuzima. Giza limeingia, mteja anasema nipeleke Mapinga, sijui ni adui anayetafuta yangu.
Najua unanipenda sana, ingawa nishatendwa sana. Najaribu kusahau yaliyopita, ila moyo wangu na nafsi yangu vinapingana. Natazama ili nione mwanga tena, ila mbele.
Baby, kwani unawafahamu wale?
Hapana. Hiyo jamaa namjua. Anamuita Lizi. Walizi vipi?
Ah, kama kawaida blaza.
Kweli.
Haina noma.
Lucy, mambo?
Poa, mzima?
Mzima upo?
Nipo.
Mbona sasa hivi hamji kunitembelea?
Si unajua tena, sasa hivi mambo mengi, mizunguko hapa na pale. Kwa hiyo tunakosa muda, ila usijali, tutakuja.
Haya, karibuni bwana.
Ah, nashukuru, asante.
Haya.
Sasa atakuwa ametoka wapi ndo ule mdada?
Sijui, labda walikuwa kwenye mambo yao huko, huwezi jua.
Ah, sema somba achana naye. Vipi?
Wewe nawe unapenda kufuatilia mambo ya watu yako. Tuendelee na mambo yetu, achana nayo.
Ndio maana nakwambia achana naye basi. Sikia basi.
Okay, sawa. Ah, basi tuondoke.
Usiniachie njiani, yeah.
Twende.
Ni mimi na wewe, safari ya moyo, yeah. Mapenzi ni kama safari niliyoanzisha mimi na wewe. Tulianza taratibu, sasa moyo wangu uko kwako wewe.
Njia ilikuwa ndefu, lakini nilikuwa naona mwanga, kwa sababu ulikuwa karibu, ukinipa nguvu ya kusonga. Nilijifunza kupenda, nilijifunza kuvumilia.
Wewe. Wewe. Lucy. Wifi yako umemwambia nini? Umemwambia nini wifi yako? Nisikilize Lucy. Siku zote mimi nahangaika kwa ajili yako, kumbe unanidanganya. Mwenye mimba umjui, kumbe unamjua. Wewe unatembea na Rizwani. Eh? Mimi nakuua mpumbavu wewe. Unatembea na Rizwani. Eh? Unamdanganya mimi nakuuliza. Mimi.
Mume wangu. Mume wangu.
Eh?
Kwani kuna shida gani? Hebu amka wifi. Wifi, hebu nyanyuka. Nyanyuka twende ndani.
Wangu nakupa pole, pole, pole. Moyo wangu nakupa pole.
Jamani dada, huyo dada yangu huyo dada. Dada wao. Jamani dada. Mambo. Poa. Jamani tena dada wao jamani.
Nimekumisi.
Nimekumisikia dada yangu. Umependeza. Jamani shemeji apewe maua yake kwa kweli. Sio kwa urembo huu.
Nyota na wewe tena. Haya, asante mdogo wangu, lakini hata wewe umependeza.
Yaani umependeza. Ah jamani sikufikie kwa kweli.
Niambie mdogo wangu.
Ah jamani nimekumisi dada yangu.
Mi mwenyewe nimekumisi. Unajua nimekumisi. Nikasema kwani mbali, acha nifunge safari nije.
Ulivyopendeza mpaka vishavu vimekutoka jamani dada yangu.
Sema wanangu hapa kijiji tunaitiana sana dharau.
Kivipi?
Nyewe wenyewe ndo mlinichagua kama kamanda. Ninashangaa mtu anatoka huko alikotoka anachukua abiria na afu nyewe hamuongei, kiongozi naye uko hapa. Mimi nakwambia Ambundo akija mimi nampiga cheni. Sitaki masiala. Hizi dharau tunaleteana.
Sasa wewe si kamanda, wajibu wako nini? Wewe ushapewa kamanda, wewe hutakiwi kucheka na mtu. Ni kukamata kupiga cheni hapa. Mengine atajadiliwa kwenye uongozi.
Da. Ah.
Afu umesikia kitu kingine, ipaswi kulalamika. Wewe si kamanda, sisi tunachoangalia ni mfuko uwe na pesa. Sisi tunaangalia vidusko. Kama kafanya kosa inabidi atoe faini, ujue. Hapa kijiweni hakuna kufanyia masiara. Umeona? Kwa sababu ile swala tumelipanga. Hapa kubeba abiria lazima una reflector. Sasa dogo wa Mbundo kama kuondoka hapa bila nani, bila reflector, hapa akija wewe hakuna kuongea naye. Akija mbaruze cheni, afu akileta ubabe na si wenyewe tutaingilia.
Yaani wewe vituko vyako ni hukui.
Jamani tuongee ukweli. Yaani umependeza uko lele. Yaani uko hivi jamani dada yangu. Hebu geuka tuone.
Nini?
Jamani sweetie. Hiyo shape umeitoa wapi?
Wewe tena.
Jamani dada, nyumbani wote tuna shape. Si mama, si shangazi. Wewe shape umeitoa wapi?
Haya bwana, hebu tuachane nayo. Kwanza hongera, naona nyumba umeongeza ukubwa.
Ah, wewe tena. Ah jamani umependeza.
Hongera sana na ili joto la Dar lilivyonipokea. Yaani nishazoea moshi baridi.
Pole.
Asante. Vipi? Baba yupo?
Ah, tatizo wenyewe mnacheka, yaani tatizo wenyewe mnachekelea maovu kwa sababu gani? Mtu hawezi akaja akachukua abiria, nyewe mpo, kiongozi yuko hapa. Tulikuchagua siku ile, lakini sio ni uongozi wako wote unaofanya. Mimi nitegemea labda utamkemea Mbunda kwa hicho anachokifanya bwana, mmepakia bila reflector. Lakini mimi akija yule pale mimi nakwambieni, yule nampiga cheni.
Kamanda, hutakiwi kuongea sana, wewe fanya kazi yako. Alafu kwanza mwanangu, huu ndege umemtoa wapi huyu? Wewe siku hizi ushakuwa mchawi mchawi wewe.
Asi nimemkuta hapo hivyo, si unajua mimi rasta ninapokutana kiumbe kama hichi kinanyanyasika lazima nikichukue.
Au umepewa na babu yako nini uje upakie wewe tu hapa kijiweni?
Ah, mimi sio mchawi, sina imani hizo bwana.
Alafu huyu anaonekana jike huyu.
Labda Liziwani ndo mchawi huyo.
Oa, sikiliza waga.
Mimi rasta.
Namtupa kama sio dawa huyu mimi namtupa.
Ah, mna mimi rasta bwana, si unajua. Ah, hapana, mimi rasta brother.
Namtupa, nimtupe. Eh?
Mimi rasta bwana kamanda.
Oa, sikiliza. Huyo ambundo huyo, huyo ambundo huyo. Oa, sikiliza, usipompiga cheni tutakupiga wewe. Kutokana na ndio tukupe mwongozo wote wa kusimamia mambo ya hapa kijiweni. Umeona?
Na
Akija usiongee naye, kama kafanya kosa naye mwenyewe umemwona ni shahidi. Umeona? Akija mpige cheni. Na tena usimwangalie, mbaluze kweli kweli.
basi hiyo maisha.
Wewe unakaa unalalamika rafiki yangu, afu mtu kafanya kosa.
Sasa bosi Nyuta. Wewe mimi niende.
Haina shida, mradi mgeni amefika salama.
Jamani, vipi baba yupo?
Baba kaenda kazini. Ila ngoja nimpigie ili awahi kurudi ajue shemeji yake kafika.
Basi hamna shida mdogo wangu. Jana niliwamisi sana afu ni mbali nilifika na kusalimia.
Jamani, nimekumiss pia, nimewamisi na wenyewe jamani nyumbani.
Yaani hapa nimekaa ili likizo ya mwezi mmoja nikasema hapana, acha nifunge safari mpaka kwa mdogo wangu. Kwa hiyo nitakuwa hapa mwezi huu. Kwa hiyo nipo sana.
Jamani. Mimi nataka iwe mwaka mzima.
Mwaka. Haya, yule shemeji yako kule nyumbani?
Shemeji hana shida.
Ana shida. Haya bwana. Naona na matunda hapo. Hivi inaitwaje tena? Nini komamanga?
Nikajua umeyasahau.
Aniyasahau wapi?
Basi.
Hajakomaa.
Jamani bado hajakomaa jamani. Tuingie ndani jamani, nikupokee na pochi.
Hamna shida
Yaani pochi yako nzuri. Utaniachie basi nikiondoka.
Hamna shida, wewe si mdogo wangu.
Basi tuingie ndani mara moja.
Mungu nilinde, barabara haina macho, natafuta mkate ila nakutana na machozi, askari nyuma, wezi mbele, jasho na damu, pikipiki ni maisha, la kifo kipo zamu. Iye Mungu nirejeshe nyumbani salama, bosi anataka chake na mimi nataka uzima. Bosi anataka chake na mimi nataka uzima. Jua linaniwakia mpaka utosini, vumbi nayo imejaa kifuani na machoni, mwili uko barabarani, akili ipo nyumbani, maana nategemewa na watoto nyumbani. Mkwataba wangu kitanzi kiko shingoni, bosi kutwa vitisho, mawazo kichwani, mafuta yako juu nauli ziko chini, kilio changu hakifiki serikalini, nawaza kuwacha ila nitafanya nini? Kila kona ni mtego, hatuna mani mtani, boda boda ndo kazi ya kunifikisha Kanani. Bosi anataka chake na mimi nataka kuzima. Giza limeingia, mteja anasema nipeleke Mapinga, sijui ni adui
Fanya kazi yako kamanda, fanya kazi yako.
Wa mjomba vipi, mbona piga cheni chuma yangu, shida nini?
anayetafuta
Vipi kuhusu nini babu?
Wa fungua fungua babu, fungua babu.
Mimi nakwambia lazima utoe, wewe usiniambie hivyo babu.
Usiambe kama hivyo, fungua babu.
Wewe unataka wewe usinisukume wewe usinisukume.
Wa sikiliza, wa usipige kelele. Wa fungua babu.
Oa.
Wa dogo, mimi nipo kazini.
Unanijua babu, usifanye.
Wa sikiliza. Ukamanda wako kuchagua kiongozi wako, sio mimi sija kuchagua wewe.
Toa faini babu. Wewe unatuchukulia vipi unapakia abiria bila leseni, unatuchukuliaje kama si oa babu, hiki kijiwe sio cha wahuni mshikaji wangu.
Faini gani? Wa hamna sheria hapo hapo umeweka wewe. Sheria niliyojua na ya zamani. Wa sikiza, fungua mara.
Oa wewe. Oa.
Wa fungua.
Oa.
Wa usinipime.
Usinisukume babu.
Wa fungua.
Oa. Wewe
Ah, wewe achana
Fungua.
unanichukuliaje babu?
naye, njoo huku, njoo huku, achana.
Ah, fungue babu. Afungue. Wa fungua chuma baba.
Wewe umefanya kosa ba boy.
Kuja wewe unanichukuliaje babu?
Kosa gani boy, mbona rusha?
Wewe lazima utoe faini.
Mbona rusha? Mbona rusha? Kiongozi mbona kaka kimya?
Oa, lazima utoe faini babu, usiniambie hivyo.
Kiongozi mbona kaka kimya kama kweli?
Sasa wewe umenanika kaka kimya vipi?
Mimi kamanda babu.
Wewe si kamanda, wewe
Wa fungua wa.
Wewe
kiongozi.
Sikia usipige kelele.
usiniambie hivyo babu. Wewe usiniambie hivyo.
Wa dogo. Sikia
Oa, kwani
Wewe toa faini umalizane
tuheshimiane.
unasemaje?
naye.
Wewe unasemaje?
Wa sikiza. Unaniweza?
Unasemaje babu?
Unaniweza?
Nakusikiliza. Tulia.
Wa. Wa sikiza.
Wanakuumiza babu. Oa.
Wa.
Oa wewe.
Wa usipige kelele.
Mimi nakwambia mimi sichekeshi babu.
Wa mjomba sikiza, fungua tu.
Wewe unanichukuliaje babu?
Wa.
Wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje babu?
Mdomo mwingi nguvu huna.
Eh? Wewe unanichukuliaje?
Wa.
Kamanda kwako. Mjomba sikiliza usipige kelele uchukuliaje?
Tulia
Sikiliza usipige kelele.
Tulia.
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 Vipi kwani?
Tulia. Tulia.
Vipi kwani?
Oa, mbona mnapigana? Mbona mnapigana?
Yaani hiyo kwaya naipenda na vile wanavyocheza, yaani ndo wananikosha balaa. Alafu hii channel huwa mimi naifuatilia kule nyumbani ujue.
Kweli. Hapo umenikumbusha kitu dada. Dada, kwani sisi tumefungwa? Una miaka 6 kwenye ndoa yako. Mimi pia na miaka 4 kwenye ndoa yangu. Sisikii kichefuchefu wala sina dalili yoyote kupata mimba. Wewe ujiulizi.
Ni kweli mdogo wangu. Yaani umenikumbusha kitu ambacho kimemaliza kabisa furaha yangu. Tena pale nyumbani kwangu. Mimi nahisi hujakutana na mawifi kama wale. Yaani nina huyo wifi mmoja tu ni balaa. Yaani mdomo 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 mdomo. Anataka mtoto, utafikiria ndo kanioa. Ila mume wangu hana hata shida. Ila huyo wifi, na unajua kabisa yani wifi akishaanza tu kuweka mdomo kwenye ndoa basi. Yaani mwenyewe nikaona hata nikimbie nije nipumzike hapa. Yaani zile kelele hata yani at least nikikaa hapa kwa utulivu nitapata kitu. Ila Mungu yupo mdogo wangu. Naamini atatusaidia tutapata mtoto.
Ni afadhali dada umekuja ili siku ya Jumapili tuende wote kanisani. Matatizo yetu yote haya tumpelekee Mungu, atatusaidia.
Ni sawa. Na naamini pia Mungu hajapanga kuwa sasa hivi. Ila siku akisema ndio, hakuna hata atakayepinga. Nitaitwa mama, utaitwa mama mdogo, utaitwa mama, nitaitwa mama mkubwa.
Bana nipigia cheni chumangu mjomba.
Hichi kijiwe kina uongozi. Hichi kijiwe kina uongozi.
Uongozi upo, mbona amekaa kimya?
Nachojua mimi vijiwe vina uongozi wake.
Sasa kwa nini alipigia cheni?
Kama inatokea
Mjomba, uongozi upo, hawa wapeleke, tutawafuata, watafuata na uongozi baadaye.
kumbe amevunja sheria. Kiongozi nani katika hichi kijiwe?
Wamepigana, wamevunja sheria.
Shafi.
Shafi. Ndo anapigana, mnawaangalie.
Uongozi upo.
Tushaelekeza hao, tushaelekeza.
Songee na wewe. Cheza, songee na wewe.
Wote wamevunja sheria hao, peleka, wamepigana hapa, wamepigana kijiweni.
Wamevunja sheria.
Hawa watafuata na uongozi, wewe apeleke.
Oya, peleka hao.
Basi mimi kawaida yangu kuwajibika na watu kama hawa hapa. Sio wanavunja sheria vijiweni. Basi mimi sheria nitawafundisha mimi mwenyewe.
Mjomba.
Naitwa Afande Mbaula.
Kumbe askari.
Tunakufahamu mjomba, wewe apeleke, tutafuata hata baadaye hao.
Ulikuwa hujui eh? Cheza, twende kituoni. Sasa
Wewe hao.
Afande hao ndio wamewaingilia, sio sisi.
hey.
Oa, sikiza usipige kelele babu mjomba.
Bado mnapigana? Bado mnapigana?
Mbona piga kelele sasa?
Bado mnapigana?
Oa, sikiza.
Bado mnapigana?
Huyu hapa.
Sasa tutaenda kuongelea kituoni.
Nyumbani nina watoto nategemewa, nategemewa, ninategemewa.
Peleka hao.
Amnataka nikaibe, mbona naonewa, ninaonewa. E Mungu, naomba uniepushe na hasira. E Mungu, naomba uniepushe na hasira. O maana kuna vitu vinakera. Omora, omora.
Ila ni kweli dada.
Hivi jamani, jioni tunakula nini?
Tutapika wali maini. Chochote. Wow, mume wangu.
Nyumba hii.
Wow.
Oh. Ah. Alafu leo umependeza. Ah.
Nacheka.
Nakucheka wapi? Wewe mwanamke mrembo kabisa huyu jamani. Alafu mke wangu ameanza kunizidi urefu. Wakati unajua wakati anatoka hakuwa hivi.
Mimi mwenyewe nimemshangaa.
Yaani mimi nimekuwa andunje, wewe umekuwa mrefu tena.
Shemeji.
Ha! We mwanamke wewe. Hai hai hai. Koja mama watoto nivue bwana we.
Karibu.
Maana tumeshaanza kuzeeka kidogo. Uzee huu nao si mchezo. Aya. Niambie ni habari yako.
Safi shemu, sijui wewe.
Ah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Nimeamua kuwa surprise bwana.
Mimi nashangaa simu ngwi. Nikajua kuna tatizo.
Mume wangu, Hebu ngoja kwanza nikuandalie chakula. Maana nikianza kuongea na shemeji haumalizi leo.
Wewe nawe cheupe dawa wangu wewe. Mara msosi nimefika tu. Tulia kidogo mama.
Na
Tulia kidogo. Niko nimekumisi. Wewe.
Nimekumisi.
Wewe. Wewe. Mbona umezidi kupendeza hivi?
Nimependeza wapi kawaida tu.
Lisa. Eto.
Hawezi kuja sasa hivi.
Toba. Mwenzangu sije. Lisa.
Nimekumisi.
We mtoto, utanitoa roho.
Nipe nguvu ya kuyashinda majaribu, nipe